Billahi minash shaitani llaini rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Yaqulu lmaula subhanahu wa ta'ala, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, aya ambayo tuliweza kuisoma katika halaka iliyopita na tukiwa tunaendelea nayo katika halaka hii, akiwaelezea wanafiki na sifa zao walizokuwa nazo. Taban, mada yetu inazungumza kuhusiana na Karbala na machafuko ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati. Na hapa tuweze kujaribu kuangalia pana mafungamano gani kati ya haya matukio mawili, ambalo tukio la kwanza limetokea miaka karne na karne zilizopita, zaidi ya miaka 1000 iliyopita, na tukio lingine likiwa linaendelea kutokea sasa hivi. Tunapokuja kuangalia falsafa ya al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi kutoka kuelekea katika ardhi ya Karbala, hali ya kuwa al-Imamu al-Hussein anafahamu kwamba mimi nikitoka kuna asilimia kadhaa huenda nikauawa katika huu msafara. Pamoja na hivyo, al-Imamu al-Hussein bado hajaizuia nafsi yake, anaona kwamba hakuna njia nyingine ambayo inaweza ikatumika zaidi ya mimi kutoka, to sacrifice myself, kujitoa muhanga ili kuweza kufanikisha hilo jambo. Ni jambo gani ambalo al-Imamu al-Hussein alikuwa amelikusudia? Na hapa tuwe makini, kwa sababu haraka ya al-Imamu al-Hussein haikuwa munhasiru katika dini khas. Hii fikra lazima watu waielewe. Haraka ya al-Imamu al-Hussein haikufungamana katika dini maalumu, kwamba al-Imamu al-Hussein alikuwa anaupigania Uislamu tu. La, haraka ya al-Imamu al-Hussein haikufungamana na familia maalumu kama walivyofikiria baadhi ya watu kwamba al-Imamu al-Hussein yeye alikuwa ametoka kwa ajili ya kuiokoa familia yake. La, haraka ya al-Imamu al-Hussein haikufungamana na kuhitajia madaraka wala cheo kama baadhi ya watu walivyokuwa wakifikiria au ambavyo wanazidi kueneza propaganda mpaka sasa hivi kwamba al-Imamu al-Hussein nia na madhumuni ya kutoka ilikuwa ni kufanyaje? Ni kwa ajili ya cheo, ya kupata cheo, kupata mamlaka. La, haraka ya al-Imamu al-Hussein, kutoka al-Imamu al-Hussein kulifungamana na kuukomboa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umma huu wote tunauona, innama kharajtu litalabil islah. Hili ndio lilikuwa dhumuni zaidi la al-Imamu al-Hussein, talabul islah katika umma wa babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Kwa hiyo al-Imamu al-Hussein alikuwa akiuangalia umma kama umma, uwe ni Mnaswara, uwe ni Myahudi, uwe ni Mzardushti, uwe ni Muislamu, uwe ni nani, uwe ni Budha, uwe ni nani, Al-Imamu al-Hussein alisacrifice nafsi yake, aliitoa nafsi yake kwa ajili ya kila mmoja katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu aliamini kwamba fikra za Kiyazid kama zitaendelea kubaki katika hii ardhi, hii ardhi itaangamia. Hizi fikra zinatakikana zipingwe, sawa uwe ni Muislamu, uwe ni Mnaswara, uwe ni Myahudi, uwe ni nani ni nani ni nani. Fikra za Kiyazid, fikra za Amawi, za Bani Umayya ni fikra ambazo inabidi zipingwe katika huu ulimwengu.
Ni fikra ambazo inatakikana tuziondoe katika huu ulimwengu, ni fikra ambazo hazifai kuwepo katika huu ulimwengu. Ndio maana Alimamu Lhusein anatoka litalabi lislah fi ummati jaddi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi. Wa illa, ukisema hivyo, Yazidi naye alikuwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Ni kwa nini Alimamu Alhuseini anatoka na hali ya kuwa Yazidi naye anasema ashhadu an la ilaha illa Allah? Kwa hiyo kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah kunatosha eh? Na je, kila anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah, huyo mtu ni kweli kabisa anaamini ile ashhadu an la ilaha illa Allah anayoitamka? Ni kweli? Na ndio maana Alimamu Alhuseini anapomuabiri Yazid anasema rajulun fasiq sharibul khamr mudminun fil fisq wa mithli la yubayi'u mithla. Hizi fikra ndizo zilizokuwa zinapingwa, fikra za Kiyazid, fikra za Kibani Umayya, fikra ambazo zina unafiki wa kwamba mimi ninaionyesha dunia, ninauonesha ulimwengu kwamba mimi ni mtu bora, mimi ni mtu ninayesaidia ulimwengu, mimi ni mtu ambaye ninajiweza, mimi ni mtu kadha wa kadha wa kadha, lakini uhakika na uhalisia kwamba wewe ndiyo mtu muharibifu, wewe ndiyo mtu ambaye unadhulumu, wewe ndiyo mtu ambaye una istikbar, unatakabbar katika huu ulimwengu. Hizi fikra ni mbovu, hizi fikra hazifai, fikra ambazo wewe leo hii hutakiwi upingwe katika jambo, fikra ambazo wewe leo hii unataka wewe tu ndio uwe top, wengine wote wawe wapo chini yako. Fikra ambazo wewe unahitajia kwamba kila utakapotaka jambo lako litekelezwe, lakini si kila mtu anayetaka jambo lako wewe, jambo lake yeye wewe ulitekeleze. Fikra za Kiyazid hizi, fikra za Bani Umayya. Alimamu Lhusein anatoka akisema kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, natoka kwa ajili ya kutaka islah, si katika dini, si katika nini, si katika familia, si kwa ajili yangu, fi ummati jaddi. Kwa hiyo hizi ndizo fikra za Alimamu Lhusein salawatullahi wasalamuhu alaihi. Tuweke pause kidogo, turejee katika ulimwengu huu ambao tunauishi sasa hivi, tuangalie wakina Yazidi, je, wapo au hawapo? Inshallah katika halaka inayofuata tutakuja kuliangalia kwa kina zaidi hilo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.